Honourable members, the House stands adjourned up to the House stands adjourned up to Tuesday, 17 July 24 at 2:30 p.m. Thank you, honourable members. I've said today, Wednesday at 2:30 p.m.
Sisi kama viongozi tumekuwa tukiongea maneno ya Meru. Tunasema ya kwamba Meru haiendi sawasawa. Tunasema ya kwamba ile pesa yote inatoka Nairobi inakuja hapa Meru inaharibiwa yote. Hakuna kazi ambayo inafanya. Mpaka saa hii Meru iko hivyo tu. County government hakuna mradi. So kwa devolution hakuna kitu imehappen. Kwa national government hakuna kitu imehappen. So sisi tunasema hivi, lazima tukae chini kama viongozi na watu wetu wa Meru, na ndio sababu tumetangaza mkutano 16th. 16th tutoke wote wa Meru tukutane maili 3. More than 50,000 people. Tukutane tuongee maneno ya Meru. Hatutaongea viongozi peke yetu tena, lazima tuongee na wananchi wetu wakiwa nyuma yetu ili tuweze kusikika. Sababu tukiongea viongozi peke yetu, watu wanatusupport. Tunajua kwamba yale tunasema watu pia wanaitikiana na hiyo maneno tunaongea yote. Lakini ni vizuri tuongee pamoja na watu wetu. Tusikize pia wao wanasema namna gani. Na ndio sababu tunasema 16, kila mtu kutoka pande zote za Meru tukutane maili 3. Tukimaliza hiyo tutapanga mahali pengine tutaenda, lakini lazima tuongelelee Meru. Na Meru zaina uongozi. Huyu Kawira Mwangaza ni kupiga viongozi wote. Kiongozi akiongea maneno ya direction ya Meru anaambiwa anataka kumpinga kwa kiti. So Meru hatuna uongozi wa Meru, na lazima tukae chini tujipange viongozi wale tunaitikiana, na pia tujipange na raia wetu wa Meru ili tuweze kuona Meru itaenda namna gani.